Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ukitaka lugha zote ziko hapa. Nani engineer?
How are you? Oh, how are you? Cristiano Ronaldo.
Eh?
You have Messi and Neymar, Haaland. You'll come at the Benjamin William Mkapa to see the final of Young Africans with the USM Alger.
Eh?
Oh my God. Welcome very sana yani. Welcome nini sana yani. Welcome very very. Yes, I will be there at the Benjamin William Mkapa Stadium yes, nini? Sunday. Yes, come wote mje. Ya Haaland. Mbappe.
Eh?
All of you come. Welcome sana at the Tanzania. You see, come and watch the game of Young Africans with the USM Alger from Algeria, and see you will be happy because mchezo utakuwa mzuri sana. Okay, no problem my friend. Who's that? Lewandowski. Wait. Ish. Lewandowski. At the Barcelona here at the Spain. From there to come at the Tanzania. We will be tutakuwa na jambo kubwa sana. Yeah, to the Benjamin William Mkapa. Just come, you see the match and your ears is going to kupata burudani. No problem my friends. Welcome. Takupigieni. Kilikuja na boti hiki. Hapa nimeongea na Mbappe. Ameniambia atakuwa na Messi. Nimeongea na Cristiano Ronaldo kwenye ile timu yao ile ya Waarabu ile. Sema akanichanganyia kidogo, nikasikia ale habibi helwa helwa. Nikasema yehe ya Allah. Sija kalikuta ile ya Wydad, watu wametoka hapo wakaenda kucheza na Wydad, walipofika wanaulizwa iko taka tende iko taka halwa. Kapteni akanyosha mkono. Halwa hatujai kutula sijui ndo tu nini. Ingia kwenye game. Jamaa likafunga goli Afrika. Piga kama mayele hivi.
Likatetema.
Afu lenyewe lilipiga kwa hasira. Samani sija nikavunja vifaa vya kazi. Kaka hatari. Kwa yote hapa.
Nimemsikia na Lewandowski.
Lewandowski yuko Barcelona, ameniambia watakuja, watakuwa kama watu 20 hivi.
Wachezaji.
Watakuwa wachezaji 20. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni siku ya watu mashuhuri hapa duniani because you tell the after the World Cup, baada ya kombe la dunia, makombe yenye hadhi linalofuata ni kombe la mabara. If we're talking about the bara, bara it means bara la Afrika, bara la Asia, bara la
Asia,
Amerika.
Amerika inatosha,
Amerika, bara inatosha. Kwa hiyo katika bara la Afrika sasa utajaza nafasi zilizoachwa wazi.
Inatosha.
Katika bara la Afrika kombe tulilonalo sasa ni hili kombe la kafu. Usiniambie sijui kombe sijui shirika, ni kombe la kafu. Tunaomba tuelewane. Hata Uingereza kuna UEFA and kuna Europa. Au together. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kombe kubwa la Afrika. Kwa hiyo na tumejiandaa vilivyo. Kesho tutakuwa na sherehe, kutakuwa na watu mashuhuri mbalimbali wa hapa nchini Tanzania and at the there at the Uganda and you going at the Kenya there. If you come at the Tanzania, you will see there Irene Uwoya. Ishi?
Eh?
Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Wema Sepetu.
Achelewi kubisha. Yanga hiyo.
Ishi?
Yanga hiyo.
Ray Kigosi.
Yanga.
You know who? Somebody Ray Kigosi.
Yanga hiyo.
Watu mashuhuri tofauti tofauti watakuwepo pale Zakhem kuelekea kuanikiza, kusherehesha, kujiandaa kimwili, kiakili, kiroho kwa ajili ya kwenda kusherehekea mechi ya tarehe 28 siku ya Jumapili. Mwana Yanga popote pale ulipo, I'm telling you sure from my heart, if you see the fans of Kolo, fans of Dunduka, he is coming from the home Kurareki kuja at the Benjamin Mkapa. Usimchanie jezi, usimboguzi buguzi, muache. Hivi vitu ni vigeni, vimeletwa na Tanzania.
Aje atupe maua yetu.
Eh? Sasa unafikiri usipomruhusu aje naye awe miongoni kuja kushuhudia lile jambo kubwa la nchini Tanzania, kombe la Afrika linakuja kucheza fainali. Mwache aje, arelax, enjoy. Na najua akiumia sura yake zile unazokuwa unaziweka ambazo sio za Facebook, Instagram and Twitter, mikono mashavuni muda wote Tanzania break, stand za piki piki na mabaskeli. What is for you Kolo? What is problem? Niache huko. Makasiriko na wao, hasira na wao, sisi kwa hatuna stress, hatuna makasiriko, hatuna muhaho. Kijasho kinachomtiririka mwananchi, kijasho kinachomtiririka mwana Yanga ni kijasho cha afya na furaha. Kijasho kinachomtiririka Kolo aka Dunduka aka sijui Simba sijui nini, kijasho chao ni cha muhaho. Na huu muhaho wanaupata kutokana na yani wameshageuka kuwa watumwa. Watumwa, utumwa kaka sio kubebeshwa tu mizigo kutoa sehemu nyingine kupeleka sehemu nyingine. Utumwa ni pamoja na ushabiki. Unashangilia timu halijulikani la wapi. Just see my logo here at the Young Africans.
Young Africans.
You see here Young Africans.
Where?
Young Africa, Young Africa ni kubwa wapi? Unakuja unakutana na neno Tanzania.
Tanzania.
Haya, yule mwenzako sasa hajui, yani anashangilia timu hajui la nchi gani, Yupo ile sio visti.
Visti.
Pale waliandika Vishosti.
Sio andika visti.
Baada ya kuona sisi tunapiga tunakuwa tunajitamba na neno Tanzania na nashangilia timu halali kweli ya nchini kwangu, na wao wakajipendekeza pale visti sijui vishosti vya Tanzania. Ishi Ishi takakukataa.
Vishosti.
Naweka shida chini, mikono juu, Yanga tucheze, sijaru nafiki, maneno kejeli za makolo, tujipongeze. Maneno maswali mengi kwa injinia, hauna hela nini? Eti feshi ngapi? Feshi ngapi? Hauna hela nini? Maswali mengi kwa injinia, hauna hela nini? Eti feshi ngapi? Feshi ngapi? Hauna hela nini? Nioge taki tena maswali. Naenda Yanga kula ugali sukari na umwagilia moyo mziki kwa mbali. Yanga iko hapi, sema ni tafakari. Unaipenda Yanga unaita basi itangaze. Unaipenda Yanga unaitaka basi itangaze. Pesa ya kodi nainunulia jezi, baba mwenye nyumba akileta nongwa namtia jezi. Kama itoshi namwita JCM makoti mana kilele nini baridi.
Atulete
Mayele baba, Mayele baba, Azizi baba, Azizi baba, Kibwana baba, Kibwana baba, Diala baba, Diala baba, Sisi hao Dar es Salaam Young Africans, we are very happy and we are singing the song.
basi itangaze. Basi itangaze. Basi itangaze. Basi itangaze.
Sisi ukija kwenye upande wa usanii
kesho hiyo sasa, mama yangu.
Na hapo unapozungumza na kigeregere, wewe usichukulie tu kigeregere tu. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Kigelegele mwingine ni msanii mkubwa hapa nchini Tanzania. Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo.
Bwana
Hivi ukimwambia Chris Brown apige kigelegele anaweza? Lakini mimi kuimba nyimbo za Chris Brown nashindwa.
Unaweza.
Eh?
Unaweza.
Sasa kwa mimi ni msanii mkubwa. Live nilimpigia simu, nilim DM kwanza. Nikapata namba sijui sio yake ya kupokea. Nikam DM. Baada kuona huyu Rayvanny wengi walikuwa wanasema eti sijui Azam sijui nini. Nikasema hapana. Hauwezi wakawa na mbegu kama hii. Rayvanny bonge la msanii. Nikasema sasa nikawa nimemuita. I need to tutengeneze remix ya wimbo wako wa Nitongoze. Kwa ule wimbo sasa nikaona anachelewa. Ikabidi nizame mwenyewe studio. Ndio nikatengeneza huo wimbo wa Yanga Itangaze.
Basi na yeye lakini ametoa nyingine.
Sasa ndio naelekea huko kaka.
Mbona unanikabia?
Tulia.
Mbona unanikabia kwa juu? Basi Rayvanny, after me to go to the studio and to shusha the song. Siku moja tu nikakuta ina K.
Akashtuka kwanza.
Akashtuka.
Kaona
Akaniambia, akasema anaingia studio. Kweli baba akaingia, akatengeneza bonge la song la Yanga. Na waleta mabingwa muwaone. Yanga wa hapa kwingwi, Yanga wa hapa kwingwi. Kesho atakuwepo pale Zakiem.
Anakiburudisha.
Yaani kwenye jukwaa moja sasa hapo
Before kwenye jukwaa moja nasimama pale juu kama msanii, afu kama shabiki mimi huyo. And the live one it will hey, it kilikuja na boti hicho. Yani atasubiri. Atasubiri mimi nitapanda nimtambulishe, alafu ndo anapanda yeye kula leki. Anaamsha dude pale watu. Ili utrend lazima ufanye nyimbo za Yanga. Sisi wote ni Watanzania. Yule Cristiano Ronaldo sione nilikuwa naongea naye hapa, aliniambiaga siku alivyozaliwa aliita Yanga! Yanga! Maneso anamnasa Yanga! Ishi. Every human at the world is Young Africans.
Bwana hapo Mzee Kigelegele kuna nyimbo nimesikia kuna watu wanamtaka Faisal kwani?
Eh?
Engineer.
Sisi tuna raha tu. Tuna enjoy. Kwa hiyo sisi nikwambie kwa sisi kwanza niwaambie tu mashabiki wa Yanga Afrika. I love you Yanga. Mwah.
Asante.
So sasa basi wacha enjoy. I love you baridi. Baridi limetushika. Kileleni baridi. Baridi limetushika. Ayo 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 ayo. GSM lete makoti wa.